Sawa, Mchaga pamoja na Mwana Refresh, moja kati ya wasanii ambao mimi nawapenda kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi. Hapa namzungumzia Mr. Lovebite Lava Lava, alipata nafasi pia napo ya kuperform pale Kigamboni na aliwasha.
Love love.
Yaani unajua Mr. Lovebite akipandaga on stage anauaga sana, kwa sababu tulipata time ya kuongea naye kumuuliza kuhusiana na performance yake ameionaje, ili unajua mimi naamini msanii kabla hajapanda kuna namna ya the way anavyopanga performance na the way expectations inavyokuwa.
Performance yake, okay?
Kusema okay, ngoja ndugu yetu atujuze hapa kuhusiana na performance yake imekuwaje, kuwaje, ameipangilia vipi, the way kwa ujumla the performance, the whole thing ilivyokuwepo.
Nakubali.
Mr. Lovebite.
Alichokiplani ndo kimetokea.
Yeah.
Mimi najisikia vizuri. Kwanza kabisa shukrani hizi ziende kwa dada yetu Halima. Yeye ndo amefanya tukutane siku ya leo, lakini pili timu yetu Wasafi Media na Wasafi kiujumla, lakini pia nijishukuru mimi mwenyewe na Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufanikisha jambo langu salama. Alhamdulillah.
Sawa, najua ushakuja Kigamboni sana. Mafanikio yaliyofanyika Kigamboni baada ya Mheshimiwa Halima kuwepo, unayaona vipi?
Kiukweli ni msifu sana kwa sababu unajua serikali ya awamu ya sita kupitia mama yetu Mama Samia inaonyesha jinsi gani wamama wanahamasika kumuona mama yetu aliyokuwa kileleni pale na kumsupport huku chini katika maendeleo. So maendeleo ya Kigamboni kiukweli ni mazuri, unaweza kuona amani, watu wamekuwa na umoja ambao dada yetu ajitahidi kufanya tuwe pamoja na kila kitu kienda kama kinavyotakikana katika awamu hii ya sita. Kwa hiyo nampongeza kiukweli dada yetu Halima, maendeleo yanaonekana na hongera kwake.
Vibe iko vipi?
Ah, mzee. Always bro.
Kibango inasemaje Kibango?
Eh bana, niseme kitu kuhusiana na Kibango. Wimbo umeiti siku ya kwanza tu. Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia niseme tu mashabiki zangu kipindi hiki wamekuwa waniangushi. Kila nikiachia ngoma inakuwa hit, na nawaahidi mwezi huu naachia tena ngoma nyingine.
Well, mi moja kati ya wasanii my favorite artist pia nakuwa aliperform usiku huo. Hapa namzungumzia Lava Lava, namuelewa yani kibango hicho, yani namuelewaga sana Lava Lava.
Bia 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 nyama bia.
Sasa bana, kwa sababu aliperform na pia napo tulipata nafasi ya kupiga naye story. Unajua, na moja kati ya vitu ambavyo alivyoziongea ni kuhusiana na Lava Lava, inavyoonekana kwamba yani uwaga wanapenda sana kumpandishia ngoma. Yani Lava Lava anaweza akaachia ngoma, maneno ya mashabiki wanasemaga kwamba yani kama kuna namna hivi wanampandishia ngoma
Mashabiki hayo maneno ya mashabiki. Kwa baada ya Kibango akapandishwa kwa Masava, ndo mashabiki wanavyosema.
Ngoma Sava, alafu sasa ikaja Raha, lakini mimi Kijitu, lakini anyways, sio kila mtu ana mziki wake na kila mtu anaenda.
Raha. Alafu imekuja Kijitu tena. Lakini hata D Voice alivyotoa Zoba, Lavalava ndo akaja na Kibango.
Ina maana
Kwa sasa ina maana wao wenyewe WCB wanapandishana ngoma.
lakini mimi naona kama kila ngoma inaweza ikaenda kwa staili yake tu, yani leo hii kwamba mtu asiachie ngoma kwa sababu lazima tutengeneze space ya kwamba mziki uwe mkubwa. Watu anaweza wakaenjoy ngoma huyu.
Hem labda tumsikie mwenyewe Lavalava, utaratibu ukoje wa wasanii wa WCB Wasafi kuachia kazi.
Yes. Sawa.
Imeachia Zoba, ameachia Zoba D Voice, kapiga Kibango.
Kibango huku kwa Masava, huku kwa upande Raha.
Imetoka Kibango Komasava, Komasava, Raha, Raha, Kijitu.
Wewe.
Hapana, watu wasichokielewa, sisi tuna utaratibu ofisini. Wasanii tumekuwa wengi, tuko D Voice, Queen Darleen, Zuchu, Mbosso, Diamond mwenyewe. Kwa hiyo ni kama kuna utaratibu wa kutoa nyimbo wiki moja moja. Kwa nadhani itafika muda watazoea. Hiko ndio wasichokijua.
Maneno yanayosema na mashabiki ambavyo wanasema Lavalava anapandisha ngoma na wewe the way ambavyo unaona utaratibu wa ofisi, wewe unaona ni sawa
Nimekujibu utaratibu wa ofisi. Kila mtu, kumbuka mimi kabla sijatoa Kibango alikuwa ametoa D Voice wimbo wake wa Zoba, na mimi nikatoa na watu hawakusema kitu. Kwa hiyo sio kweli. Yes.
kabisa?
Yes, sio kweli.
Sawa, tumeona Kibango umekuwa wimbo mkubwa sana, umepokea mapokezi makubwa sana. Kila mtaa everybody Kibango, kila club ni Kibango. Watu wanasema pale nasikia nye kama watu wamemind sana. Wewe unachukuliaje hiyo kwamba ni sawa unavyoona au tu watu wamechukulia negativity ndio wameweka kwenye ngoma yako?
Hauwezi kuwakataza watu kuamini au kusikia kile ambacho wanakiona wao ni sawa, lakini sisi maana yetu haikuwa hiyo. Hata umeona kwenye lyrics hatukuandika hivyo. Kwa hiyo maana yetu ilikuwa ni nyingine. Nasikia nyepe, nasikia nyepe, nasikia nyepe, ipombe nyepesi. Sasa unajua wananchi lazima wajiongezage. Wimbo uzuri tuliupeleka kama taratibu inavyotakiwa kufuatwa na umepitishwa. Sema hayo yanazungumzwa nadhani kwa sababu watu wanawezi kuwazuia watu kuwa maana zao, lakini Muhimu tu wewe hujakuwa unalenga hivyo. So sisi tulipitisha kila kitu, tulifuata sheria na kila kitu kilikuwa sawa.
Sawa. Sasa bana Mchaga, tunaelekea kwenye Tanzania Music Awards TMA, na watu wengi tuko excited kujua kwamba nani atapata tuzo hivi na vile.
Kweli.
Lakini kwa sababu pia napo tumepiga story na Lavalava, mashabiki kitaani wana maswali mengi sana. Ukiangalia wasanii ambao kutoka lebo ya WCB waliowahi kuwepo na waliotoka, mtu kama anaitwa nani?
Harmonize.
Mtu kama Harmonize, Rayvanny ana BET na tuzo zingine za ndani na nje ya nchi.
Rayvanny.
Lakini when it comes to Lavalava, hana tuzo ya ndani wala nje ya nchi. Na mashabiki wamekuwa na maswali ya namna hiyo kwamba issue ni nini, shida ni gani?
Kwani ni peke yake tu?
Uliza hilo swali. Wewe unaona mimi nastahili kupata tuzo au sistahili?
Mimi nipo kwa niaba ya mashabiki. Mimi kama shabiki yako nakuuliza.
Wewe mtangazaji una maono kutokana na ngoma zangu na my song ninayoachia. Mimi nastahili kupata tuzo, sistahili kupata tuzo?
Mimi sijui katika kamati ya kutoa tuzo mimi sijui, labda nakuonaje?
Sijui. Kwa hiyo mimi nafanya kazi nzuri by the way. So mimi natoa hit tu.
Kama Lavalava unavyojichukulia na ambavyo mashabiki wanavyosema hauna tuzo. Wewe tukisema mwaka huu unaweza kuchukua tuzo ya msanii gani?
Mimi sio mpanga tuzo, mimi natoa hit tu bro. Mimi natoa hit, hit after hit. Wakiona nastahili kupata tuzo atanipa. Wakiona sisi off, by the way, mimi ukali wa mwanamuziki siupimi kwa tuzo. Kaka yetu Mr Blue ana tuzo na msanii wa muda wote mkali. Dully Sykes ni msanii wa muda wote. So usijipime uwezo wako kwa sababu ya tuzo. Watu wakiona nastahili kupata tuzo atanipa. That's it bro. Yes.
Unaona kama Lavalava wanambania labda katika kitu anachokifanya?
So,
Lavalava akapumzike.